Ahlan wa sahlan, hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tupo kusini mashariki mwa nchi ya Tanzania, kando kando ya bahari ya Hindi, ni katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Ni kama ambavyo unavyoshuhudia sasa ndani ya uwanja wa Nangwanda Sijaona ya baadhi ya mashabiki wakiwa wamefanya utulivu. Hao ni mashabiki wa timu ya Ndanda FC, Ndanda Kuchele, timu ambayo imeanzishwa kiasi ya miaka kadhaa iliyopita. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakisafiri kutoka katika kila kona ya nchi hii ya Tanzania. Timu zinatoka ndani kule zinaongozwa na Rashid Luena, mwamuzi mstaafu akitokea mkoani Ruvuma, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona sasa waamuzi wakiwa mstari wa mbele, lakini Ndanda wenyeji wakivalia jezi zao zenye rangi ya bluu kuanzia juu hadi chini, na Simba kwa kawaida wakiwa ugenini huvaa jezi nyeupe, kaptura zao ni nyekundu. Na hali ya mandhari ya uwanja wa Nangwanda Sijaona, uwanja ambao umepewa jina la aliyekuwa moja kati ya mawaziri katika serikali ya awamu ya kwanza chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Lawi Nangwanda Sijaona. Hii ni kejeli. Hawa ni baadhi ya wale mashabiki wanasema kuwa kuna watu wanamkejeli kwamba Meddie Kagere ni mzee, lakini habari yake ni vichwa, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona ushabiki wa kabumbu ule. Na huyo ndo Meddie Kagere, mchezaji hatari kabisa ambaye amekuwa akifumania nyavu kila mchezo ambao Simba wakishuka dimbani. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gerasius Byakanwa ndiye mgeni rasmi katika mchezo huu wa leo. Ni utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu kwa nchi hii ya Tanzania umekuwa ukitumika. Pengine neno la busara atakalolitoa litatoa fursa kuhamasisha vijana wote wacheze mchezo wa kiungwana, na umeona hapo baadhi ya viongozi wa timu ya Simba hali kadhalika, na anasalimiana na waamuzi wa mchezo wa leo. Tukirejea katika kumbukumbu, tukirejea katika zile kumbukumbu, hali halisi ilivyo, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona watu wote wako hapa katika hali ambayo imeungana vizuri. Kikosi kama ambavyo kinaonekana, wenyeji Ndanda, goalkeeper Die Makonga, goalkeeper Die Hassan Makonga anapata fursa, lakini pia Abdallah Rajab, Muksin na Ayub Masud katika kile kikosi ama wale wachezaji wa akiba. Na kwa upande wa timu ya Simba ndivyo ambavyo unavyoweza kuwaona sasa kwa pamoja kabisa wakiwa wako katika hali nzuri kabisa kwa namna yoyote ile. Kikosi cha timu ya Simba, Aishi Manula anapata fursa hii leo, Mohamed Hussein, na ukiangalia pale kwenye benchi yuko Clatous Chama. Clatous Chama yeye leo ITC yake baada ya kurejea ama kurejeshwa ama kuletwa hapa nchini. Nasor Mwinchui, Nasor Rashid Mwinchui ndiye mwamuzi wa mchezo huu wa leo. Atakuwa akisaidiwa na Kasim Safisha na Harfan Sika, waamuzi wote hawa wakitokea mkoa wa Pwani. Bila shaka hizi ni zile kejeli za hapa na pale za baadhi tu ya mashabiki wa kabumbu kulingana na hali halisi ilivyo. Na Harfan Sika huyo mwamuzi msaidizi nambari 1 akitokea Kisarawe mkoani Pwani anathibitisha ubora ule wa nyavu. Hali kadhalika hao ndo wale vijana wa timu ya Ndanda, na ndivyo ambavyo unavyoweza kuona sasa hali halisi ilivyo. Nyavu zile bado kidogo zina mushkel, zimekuwa na huyo ni Shomari Salum Kapombe, kijana ambaye makuzi yake yalianza katika timu ile ya vijana ya mkoa wa Morogoro katika michuano ya Copa Coca-Cola kabla hajajiunga na timu akitokea Polisi ya Morogoro akajiunga na Simba. Mtazamaji, unaweza ukaona shughuli yake baadaye muda mfupi kidogo ujao. Bado zile nyavu zinafanyiwa tathmini, bado nyavu zinafanyiwa tathmini ya kina ili kuweza kuona kwamba kuna nini ambacho kinaweza ili kuondoa tu kadhia na msuguano ya wa hapa na pale. Na mara nyingine kipato huwa duni pia, agharabu kuwaona watu wako juu ya mti wakisherehesha tu kuhakikisha kuona kile ambacho Amekuwa akiona baadhi ya wachezaji wakifanya miujiza katika viwanja tofauti tofauti, na kama ambavyo nimekuambia kwamba Simba ni timu kubwa, inakusanya utitiri wa mashabiki kutoka kila kona hapa nchini, lakini hii ni sehemu ya VIP, wageni, watu mashuhuri wapo hapa wakiongozwa na Bwana Kambi. Napata dhiki kidogo kwa sababu waamuzi mara baada ya kumaliza ule mkutano wa awali wa mchezo walipata fursa ya kukagua uwanja na kadhalika. Sasa hii kidogo inanitia dhiki kuona kwamba mchezo unachelewa kuanza kwa nukta kadhaa kwa sababu tu ya nyavu zimeleta mushkil. Iko haja kufanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa kadhia ndogo ndogo kama hizi. Nasolo Mwinchui mwamuzi wa mchezo huu wa leo. Huyu ni mwalimu wa shule ya sekondari kitaaluma, umri wake hauzidi miaka 42, anatokea pale Bagamoyo mkoani Pwani. Amepuliza kipenga cha kuashiria kwa mchezo huu wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, wenyeji Ndanda FC dhidi ya Simba, mchezo ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa kabumbu.
18 19, kwa sababu tayari benchi la ufundi na viongozi wamemwamini katika hilo
Kwenda kule, lakini jaribu kucheza gonga Mohamed Hussein, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Shambulizi la kwanza kwa Simba. Inawachukua dakika 4 kuweza kulifikia lango la timu ya Ndanda kwa mlinzi wa kushoto wa timu ya Simba Mohamed Hussein, ambaye alijaribu kukunjuka, lakini shuti ambalo halikuleta mafanikio ya aina yoyote. John Raphael Bocco, Mohamed Ibrahim, Ibrahim jaza kule, poteza nafasi ile Simba, na kuwa ni goal kick.
kuona. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona namna ambavyo anaona nafasi, fursa iliyopo mbele na anaweza kupitisha mpira. Kwa hiyo anatumia nguvu alizonazo kupiga mpira mbele. Meddie Kagere kukaa vizuri kupokea mpira ule.
Kapombe, Shomari Salum. Haya haya.
Hakukuwa
Mwamuzi Nasoro Mwinchui anasema chezeni mpira.
kabisa, hakukuwa na maelewano mazuri kati ya Meddie Kagere na John Bocco, kwa sababu wakati Meddie anaingia John akasogeza mpira mbele, anapotamani kumrejeshea Meddie tayari amekwisha banwa pale nyuma. Kwa hiyo hakukuwa na uwezo tena wa kucheza mpira ule, licha kwamba watu wengi walikuwa nadhani huenda ikawa ni foul imechezwa katika eneo lile. Nafasi yake, kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa hautabiriki nani utamfikia kwenye eneo lipi. Kwa hiyo ameondosha ile hatari.
Kwenda bado anacheza Sibo, simama barabara, walinzi wa timu ya Ndanda, lakini bado wamekuwa hawana uelewano mzuri. Kuja tari bado, lakini Okwi, Mohamed Ibrahim, Kapombe, Shomari, jibu Abdallah Mfuko, jibiwa mpira unaochezwa unaondoshwa. Msimu 2016 2017 likifungwa na Omar Mponda ambaye kwa sasa
Yuko Kagera kule, Kagera Sugar.
amejiunga na timu ya Kagera wana Mkurukumbi. Yasin Mustafa, Yasin Mkude, Shomari Kapombe.
Bado John Bocco anaona kama vile ukiangalia ni bado amebanwa sana, kwa hiyo ni wazi anahitaji kuwa mtulivu zaidi kuweza kutumia nafasi ambazo anatengenezewa, kupeana maelekezo, kwa sababu tayari kila mmoja ameona mapungufu ambayo wanayafanya. Ninajaribu kutafakari maelekezo ambayo wanabadilisha format ya mchezo, wanaonyesha mabadiliko kama unavyoona hapo tayari wamekusharejea. Mwalimu anajaribu kuwapa maelekezo ya ziada kwamba tunaporudi dakika chache ambazo zimesalia za kipindi cha kwanza tubadilishe mfumo wa uchezaji, kwa sababu tayari Simba na wao hawajacheza kasi ile ambayo wengi walitaraji kuona kwamba huenda kipindi hiki cha kwanza kilikuwa na matokeo ya kwamba Simba lazima waongoze ama kwa namna yoyote ile kutokana na ubora wao.
Kumekuwa na kadhia zile na madhambi ya hapa na pale kama ambavyo unavyoweza kuona. Hii ndio kile ambacho kilichopelekea hivi sasa Mkude anapelekwa nje kwenda kugangwa gangwa. Kumekuwa na rabsha na madhambi ya hapa na pale. Mohamed Hussein Mohamed ambaye ametumia sana nguvu Azizi Issa Sibo kutoka Bagamoyo mkoani Pwani. Pigwa mpira mrefu. Goal kick. Goal kick ya John Raphael Bocco.
Mpira ambao ulionekana ukiwaniwa na wachezaji wengi wa timu ya Simba. Mkude, Kapombe, jaza kule, goal kick.
Lazima waingie kwenye 18 washambulie, lakini mara nyingi wachezaji wengi wa Simba, Shomari Kapombe, ukiangalia kuna Mohamed Hussein, kuna Mohamed Ibrahim, wote wana uwezo wa kupiga mipira wakiwa mbali. Lazima wawe makini, hasa kupoteza mipira watu wa Ndanda katika eneo ambalo linakaribia yadi yao ya ulinzi.
Malika Philip Ndeule amekuwa akipatuana patuana na mchezaji hatari, goalkeeper Aishi Manula anaudhibiti ule mpira. Mchezo wa mpira wa miguu umekuwa na karaa na raha zake. Erasto Nyoni na mpira ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kama alivyothibitisha Nasoro Mwinchui, mwamuzi wa mchezo wa leo akitokea Bagamoyo mkoani Pwani. Na vijana wa timu ya Ndanda wameweza kulinda rekodi yao ya kuhakikisha wanacheza katika dakika 45 za kwanza bila kupoteza yaliyojitokeza katika dakika 45 za kwanza.
Ukiangalia kama ambavyo unaona shot on target ni moja kwa Ndanda, Simba hawajapiga hata moja, lakini shot off target Simba ampiga 7, maana yake alikuwa anapata mipira lakini pigo lao alikuwa la makini. Kona hakuna kona hata moja.
Naam, basi umiliki wetu wa mpira 40% kwa Ndanda, 60% kwa Simba. Dakika 45 za kwanza zinakamilika kwa wenyeji Ndanda 0 Simba 0. Kipindi cha pili tumerejea katika dakika 45 za kipindi cha pili ambapo kwa vyovyote vile gozi la ng'ombe linataraji kuanza hivi sasa, hapana shaka ya aina yoyote ile. Mchezo naam, tayari kipenga kimepulizwa katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Ndio kwanza bado wenyeji Ndanda wanatafuta bao la kuongoza, hali kadhalika Simba nao wakiwa wanatafuta bao la kuongoza.
Hata mchezo mmoja Mvula.
Shiza Ramadhani Kichuya, mlinda mlango wa timu ya Ndanda, Die Makonga, kijana mdogo Vitalis Tari hatari katika lango la timu ya Simba. Ndanda wameanza kwa mshtukizo, angalau kwa kutaka kupima ubora ama uimara wa mlinda mlango Aishi Manula amesimama vipi, na kwa hakika alikuwa hajajiandaa. Amepata kadhia, amepata mateso ya dakika ya kwanza ya kipindi cha pili. Mohamed Ibrahim bado wanacheza, wanachanganyana walinzi wa timu ya Ndanda. Okwi, Kapombe, Shomari Kapombe, Tari, mpira unakwenda nje, goal kick, goal kick. Jibiwa bado Okwi. Madhambi kwenye ukingo wa mita 18. Waamuzi Nasoro Mwinchui anakwenda kumwangalia Emmanuel Okwi, na wakati huo huo wachezaji wa timu ya Ndanda wanamzonga zonga mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Bagamoyo mkoani Pwani. Okwi alijaribu kuumiliki ule mpira na akawekewa munda Ndanda, na wakati Emmanuel Okwi anapatiwa ile huduma ya kwanza ili aweze kupatiwa matibabu kana kwamba anaweza akarejea kiwanjani ama la.
Emmanuel Okwi alikuwa anakwenda na ilikuwa ni nafasi yake ya pekee inawezekana katika mchezo toka ameanza kucheza kwa kipindi hiki cha kwanza na cha pili.
Na wakati unamwona Clatous Chama, mchezaji huyo akiwa anajiandaa kutoka kule nchini Zambia, wakati goalkeeper Die Makonga Anajaribu kuwaambia walinzi wake kila mmoja kwa nafasi yake, karibu kabisa na ukingo wa mita 18.
Kabisa kabisa Mvula.
Shiza gonga kule mpira ule manusura gonga nguzo na unarejea kiwanjani.
Kwa mpigaji kama Shiza Kichuya amepiga pigo ambalo ni kawaida kwake kupiga, na alikuwa ni chaguo sahihi la kupiga mpira kama ule kutokana na eneo ambalo alikuwepo, na unaona alikuwa amepress vizuri, ameangalia mabeki wa Ndanda wako vipi na hawakuruka kujishughulisha hata kidogo. Mpira umewapita juu yao ya vichwa vyao, unakwenda kugonga nguzo ile ya pembeni, na DL Hassan alikuwa amejituma kwenda eneo lile lile. Kwa hiyo ni wazi kwamba ufundi ulikuwa umetumika pale.
Naam, Clatous Chama anaingia kuchukua nafasi ya Mohamed Ibrahim Kapombe. Meddie Kagere, Kagere ambiwa ule mpira upigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Ndanda. Nahodha Kigi Makasi amecheza ndivyo sivyo. Mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Ndanda FC.
Kuna mtu yuko chini kule Mvula.
Wakati yuko chini mchezaji mmoja wa timu ya Ndanda,
Naam, yuko chini bila shaka ni Hassan Nasoro Maulidi yule, kama sijaona vibaya. Kuna rabsha zilikuwa zinaendelea pale na mwamuzi alikuwa wakati anasubiri Shiza apige mpira ule hiyo ndio namna ilivyokuwa. Unaona alipigwa kwa nyuma hivi, lakini mwamuzi nadhani hakuwa ameiona vizuri. Bila shaka ni yeye huyo Nasoro Maulidi Hassan.
Hassan Nasolo yule, Shiza Ramadhan Jaza gonga tena Yasin Mustafa, Kigi Makasi unaondoshwa ule mpira. Nasoro, haya, Abdallah Mfuko, Abdallah Mfuko ndiye Makonga ananyaka mpira ule. Wakati huo huo kuna mabadiliko kwa upande wa timu ya Simba. Meddie Kagere anakwenda kwenye bench, anaingia Adam Salamba. Leo inaonekana mambo yamekuwa magumu, yuko chini ya uangalizi wa Malika Philip Ndeule, Abdallah Mfuko na Rajab Rashidi wakijaribu kumdhibiti, wakimpa kinga madhubuti Meddie Kagere, na hatimaye dakika ya 75 tu anakwenda kwenye bench.
Substitution ya Adam Salamba inaweza ikawa mafanikio zaidi kwa sababu ya nature. Adam Salamba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu ambayo inatumia viwanja kama hiki ambacho Ndanda wanacheza.
Chama, Salamba, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Ndanda.
Zaidi kwamba anajiandaa kupiga mpira ule kwa sasa.
Chaza na mimina ule mpira, goalkeeper Die Makonga na nyaka.
Imekuwa tofauti, amepiga Shiza Kichuya.
Ama bahati ya mtende kuotea jangwani. Vitalis Mayanga, Mayanga jaza ule mpira, goal kick.
Maamuzi ya Vitalis Mayanga yanakuja wakati mwingine si kwa kukusudia, lakini kwa kukosa msaada, na anajikuta yuko katikati ya msitu ambao hana mtu ambaye anamuomba kwa nyuma wala pembeni, kwa sababu wachezaji wa Ndanda wamekuwa wavivu kufata mpira ulipo na kutengeneza ukaribu wa wachezaji wenzao.
Astonyoni, Bocco, John Bocco, Bocco wanajaribu kucheza tena, lakini wanaondosha walinzi wa timu ya Ndanda. Mkude, Chama, goalkeeper Die Makonga anacheza ule mpira, na wakati wote kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga tu cha mwamuzi Nasoro Mwinchui kutoka Bagamoyo mkoani Pwani. Vitalis Mayanga peleka sasa, wanajaribu kucheza hatari katika lango la Simba, lakini kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Jaza kule, pangua goalkeeper Aishi Manula. Salamba, mpira umekwisha, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Ndanda FC dhidi ya Simba zinahitimishwa kwa sare ya bila kufungana.
Goalkeeper Die Hassan Makonga ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye amekuwa ni shujaa katika mchezo wa leo. Makocha wawili wanasalimiana kuashiria ni mchezo wa kiungwana. Malale 50, bila shaka watu wote wamekuwa katika wakati mzuri, mchezo ambao unaonekana umechezeshwa kwa uungwana zaidi, kila mmoja anamfurahia mwenzie na hakuna dalili za aina yeyote kuweka malalamiko. Takwimu zetu zinatuonyesha hivyo. Umiliki wa mpira ni 44% kwa Ndanda, 56% kwa Simba. Mashuti yaliyolenga lango ni mawili kwa timu ya Ndanda. Basi Ndanda 0, Simba 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.